Kuna malalamiko makubwa kwa baadhi ya wakulima kwamba maafisa ugani hawatoi elimu inayostahili katika maeneo ambayo wakulima wangeliweza kuweza kulima kilimo cha aina yoyote bila kutumia mbolea. Serikali tuambie mkakati wake kwa kuwawezesha maafisa ugani ili waweze kuwafikia wakulima walio wengi zaidi.
Katika swali la pili anazungumzia kuhusu maafisa ugani wapo lakini hawawafikii wakulima kutoa elimu sahihi. Kwanza nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kwamba maafisa ugani ni kweli anachosema Mheshimiwa mbunge kwamba wako wachache. Mahitaji ya maafisa ugani ni zaidi ya 20,000 nchi hii, tuliokuwa nao ni 8,600. Kwa hiyo tuna upungufu zaidi ya 11,400. Kama sisi serikali kwa kujua hilo kwa sasa hivi kwamba serikali imeshaanza kutoa vibali kwa ajili ya kuajiri watumishi na mkazo mmoja utaelekezwa huko ili tupate maafisa ugani kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Lakini sambamba na hilo, kama serikali tuna mkakati ambao ulikuwepo tangu katika SDP1 wa kujenga vituo vya elimu kwa wakulima kila kata. Mkakati huo utaendelea, lengo kwamba kuwakusanya wakulima kutoka katika vijiji mbalimbali wanakutana pale, kuwepo na mashamba darasa ya mazao yanayokubali katika maeneo yao ili wapate elimu ya pamoja kwa ajili ya wasaidie katika kuongeza tija na uzalishaji.